J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuma cha Mjerumani, ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ina 17 tu mechi zinaanza. Lakini tukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club, Young Africans wao watu waanza mapema. Ligi tu inaanza na viporo, lakini kwa upande wa Young Africans wanaanza na Mtibwa Sugar ambayo ndio imepanda ligi kuu Tanzania bara. Kwenye mechi hiyo tukianza, unaona itakuwa ni aina ya mechi gani? Lakini pia kwa Mtibwa wanaingia ligi kuu, wanakutana na changamoto, wanakutana na bingwa mtetezi.
Kwanza mechi ya Yanga na Mtibwa, hiyo mechi asipoangalia Mtibwa naona kuna hat-trick hiyo mechi. Sio taarifa nzuri Yanga kuutaka ama kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kikosi chao. Sio taarifa nzuri hata kidogo. Amini ninachokuambia. Wewe unabisha, subiri ligi ianze. Kwa hiyo Mtibwa Sugar sioni kama anakwenda kupeleka challenge kwa Young Africans, ni uongo. Kutokana na usajili wao wa kawaida mno. Haujazingatia ubora wa maeneo na mahitaji ya timu. Kwa hiyo naona kabisa ni mechi ambayo wana Yanga wanakwenda kutalii. Amini ninachokuambia. Mtibwa na Yanga, Yanga ifunge Mtibwa Benjamin Mkapa. Hii Yanga kina Pacome Zouzoua sio kweli. Mpira atakao kuheshimu, lakini mpira ni science. Wewe sema kweli tu. Jibu linakuja. Mpira ulivyo. Mpira baba hauhitaji unafiki. Wewe sema ukweli, jibu unalipata. Kwa mimi sioni Mtibwa kuisumbua Young Africans. Huo ndio ukweli.
Lakini quality ya Mtibwa si ni kutokana na uchumi vile ambavyo ulivyo?
Sasa wao wanatamba wana pesa ndefu. Lakini kinachoonekana kwenye field ni ovyo kabisa. Huo ndio ukweli. Hawataki wajitoe kwenye ligi. Lakini ndio uhalisia. Yaani unaona kabisa kuna timu zikifika Benjamin Mkapa na Young Africans ni kufungwa goli nyingi. Kwa nini? Zimefanya usajili ambao hautupi majawabu kwamba hii mechi ni 50-50. Leo nakupa mfano mdogo sana. Ahly ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa barani Afrika. Lakini leo hii ukikutana na Ahly na Pyramid ni ngumu kujua timu ipi inashinda. Ahly juzi katandikwa mbili fresh hapa. Wewe Simba ifungwe na Mtibwa. Na haya mambo ya wamiliki wa vilabu vingine wamesababisha hadi waamuzi, si ndio? Yaani kujua leo hii mpira kati mechi ya Simba ya Yanga basi. Kwa nini? Vilabu vimeshindwa kufanya uwekezaji. Wao tunaomba msaada kwa nani? Ulituma waanzishe timu. Mpira ni gharama. Mpira ni gharama. Na ili uwe na wachezaji bora, sio uwe na Watanzania watupu utafeli. Taburuza mkia.
Project ya Mtibwa ni bado kuendelea kuwa na wachezaji wa kizao.
Mtibwa hana project pale, uhuni tu. Hamna project pale.
Alishakuwa na project hiyo.
Nisikilize bwana wewe. Project ya Mtibwa ilikuwa inatamba miaka ile kwa sababu Mtibwa kipindi hicho tulikuwa hatuna kanuni ya kuruhusu wachezaji wa kigeni. Tanzania sasa hivi wewe sema wachezaji wa kigeni wote tokeni. Tunagawana ubingwa kila siku hapa. Mara umeenda Pamba, mara umeenda sehemu fulani. Kwa sababu ubora unafanana sana. Kwani Mtibwa ilichukua ubingwa mara mbili mfululizo? Simba na Yanga zikopo hazipo. Sasa kumbe nini? Tukuyu ilichukua ubingwa. Uongo kweli? Sasa inawezekana. Kwa hiyo nini maana yake? Ukiwa na wachezaji wazaa, sisi Bongo kwetu wachezaji wana vipaji ila hawajaendelezwa katika misingi sahihi ya mpira. Si ndio? Na ndio maana unasikia kelele tu, kocha amuite si nani Kevin John si sheke. Kevin John kaitwa mara nyingi tukafanya nini? Maana yake under 17 ndio ubora wa kuonyesha kitu popote pale. Maana yake uko tayari kushindana. Kwani Lamine Yamal umemwona wapi? Tukigusia unajua kule ni Ulaya, wao wanacheza mbinguni. Si ndio mpira huu? Maana yake wanafuata process. Wai katika elimu, si ndio? Mwanao unampeleka nursery. Kwani si mwanangu mimi nitampeleka darasa 7 aanze form 1. Maana yake unajua kuna misingi sahihi ili mtoto awe bora aanzie chini. Ndio mpira ulivyo. Si unaelewa vizuri? Kwa kuna lawama nyingine hazina mashiko. Oh, Offen Chikola sawa. Huyo Chikola ana ubora gani? Yaani huyo Chikola mkiwa huko, sisi hata tuwe wote Morocco hatuwafungi. Kwa nini? Wameshakuwa na ubora, washatengeneza system ya mpira. Sisi tuna siasa, hutaki mpira kuufuata. Na ndio maana nakwambia hata Clement Mzize huyo bahati nzuri ambaki Young Africans. Yanga muonea huruma. Hawezi kucheza Tunisia, mimi ninachokwambia mimi.
Bwana AMBOKILE.
Nisikilize. Wewe si unamuona Feitoto, mpeleke huko, hawezi kucheza. Nitajie mchezaji yoyote ambaye amekuwa standard ya maana kwenye ligi ya ubora zaidi.
Mzize ni daraja gani Kwa Afrika.
Ligi yenye ushindani. Sikiliza, Simba na Yanga wanapocheza mpira wetu kwenye ligi yetu kwa asilimia kubwa, exposure kubwa wanaipata katika mashindano ya kimataifa. Simba wanacheza, Yanga anacheza, muda mwingi uwanja umeinama. Simba ni kushambulia yenyewe au Yanga ni kushambulia yenyewe? Huwezi kupata ushindani. Wanakuja hakuna nafasi. Huwezi. Nakupa mfano mdogo sana. Faisal ni mchezaji ambaye anaenjoy kucheza mpira wa wazi. Ndio wachezaji tuliokuwa nao. Wote kina Clement Mzize akimbie eneo kubwa. Unakutana na watu wamecover space mwanzo mwisho. Man to man wako na wewe. She Msuva hajahamahama kwa bahati mbaya. Wewe Msuva kashaidumu timu msimu mzima anacheza. Nitajie hapa.
Anakimbia changamoto.
Ala, she watu wanakutoa kwa sababu unajipe. Unaona Fisi Selemani Mwalimu kaondoka kwa sababu gani? Yaani Selemani Mwalimu kabisa Wydad kabisa Wydad. Ulikuwa ni mchongo wa watu ule. Mimi ndio nakuelekeza. Bado ni mdogo. Yaani wewe Samatta just staff wewe unarudi nyumbani kucheza. Samatta amerudi kucheza. Hey, wacha mbona mnajistukia? Yaani wewe Samatta hajarudi, Msuva hajarudi, wewe unarudi. Sasa Selemani Mwalimu anacheza Simba.
Simba pale nafasi.
Selemani Mwalimu na Mukwala, mimi namchagua Mukwala.
AMBOKILE.
Ndio kweli Mukwala mtu. Kwa Selemani Mwalimu, Mukwala mtu.
Ligi itaanza tutaona.
Sasa nisikilize, labda alogwe.
Wala logo.
Alogwe, akilogwa sawa. Misingi basics zile hatuna. Wachezaji wetu sio na vipaji tu. Wewe ukitaka ujue, angalia kundi letu la chani hapa. Feitoto aling'aa kwenye mechi moja, tena kuna matukio mengine anayafanya ya ovyo tunaona kabisa shehe tunatafuta goli. Mara pige vyenga, mara sasa pige utapasi ambazo zina msingi. Baada ya pale mechi ya Morocco umeonaje pale? Waanza kugombana wachezaji. Hapana, unagombana nini? Hakuna mtu akupa space babu. Ndio mpira ulivyo kaskazini huo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wachezaji wetu sisi wazao wanapokwenda kaskazini hawarudi huku kwetu nyumbani kwa bahati mbaya. Misingi yetu ya kuandaa wachezaji iko namna gani? Sawa na kipaji. Baada hapo Ngasa alikwenda kufanya majaribio Marekani na West Ham United, aliambiwa nini? Kwanza na changamoto ya udumavu la ajala siku nyingi. Akamwambia rudi. Kaja huko atuambia, yaani nimeambia ipo siku nitaitwa. Sheikh, utaitwa na nani? Utaitwa na nani? Wote kina Samatta walikuwa na kipaji. Yaani kile kipaji. Sasa hivi mpira wa kipaji ushapitwa na wakati. Mpira wa kipaji, kipaji kinaendelezwa katika misingi sahihi ya mpira. Unaelewa vizuri? Na ndio maana hata Amerika ya Kusini kama Brazil wakibaki wao kama wao, mara mwisho kuchukua ubingwa lini wa dunia? Lakini walipokuja Ulaya wakaanzisha project ya mashindano ya vijana, mashindano mengi. Sawa, mara Euro, mara sui nini, mara Champions League, hivyo. Kuona kuja kuona ligi kuanzia chini. Na ndio maana hawa kina Ronaldinho hawa hawajastaafu haraka hivi kwa bahati mbaya. Nani anakupa space upige ile unavyotaka wewe? Hakuna. Si unaelewa? Kwa mtu anakuambia bwana, unajua Ronaldinho bwana alikuwa ni mtu wa pekee yake. Sawa, kipindi gani? Umri wa Ronaldinho aliyostaafu sana Ronaldo. Wewe unahisi kwa nini Ronaldo anatamba mpaka saizi? Kwa sababu kuna kujitunza na kupita katika misingi sahihi na kujua wajibu wako. Starehe baadaye nafanya kazi. Lakini angalia Amerika Kusini wakibaki wao. Wamefika sasa robo finali kombe la dunia. Uongo kweli? Tangu amechukua kina Delima kile kipaji chao kile mpaka leo nitajie wamefika hatua gani? Robo finali zote wakifika lazima wagongo waondoke. Wakigonga wanaondoka. Kwa nini? Ulaya wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Uwekezaji mkubwa sana. Na hili sio la kushangaa. Mashindano ya FIFA Club yamejumuisha mabara ya mangapi? Yote. Lakini Ulaya ndo mabingwa. Sawa? Ulaya wamekuwa mabingwa kwa nini? Kutokana na uwekezaji wao. Ndio maana ikanatokea wachezaji kutoka Amerika Kusini wanakuja wakati wadogo katika mifumo Ulaya, wanakomalishwa kule na mashindano mbalimbali. Lakini bado akibaki wenyewe wana changamoto. Sio, unaelewa vizuri? Yaani Brazil akibaki wenyewe kata Taifa Stars. Umeelewa vizuri? Wakibaki wenyewe kata Taifa Stars.
Kwa hiyo Ibrahim AMBOKILE, kwa maana hiyo hapa kwetu wachezaji wa madaraja makubwa kwa hapa Afrika tu, kwenye vilabu vingine Afrika hatuna.
Sikiliza wewe. Mchezaji Mtanzania unamuona mzuri akiwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao ni bora.
Hata Mzize thamani yake kuonekana kubwa kwa sababu anacheza na kina Pacome.
Wewe mtoe, ndio. Ndio kweli huo. Kwani Bongo hiyo mpira maseka wangapi? Wewe unataka kuniambia Boko kwa ubora ambao alikuwa nao kwa Simba angeenda ligi ya wenzetu angecheza? Lakini ametoka mtoto Fiston Kalala Mayele, striker hatari Tanzania. Nitajie striker wako unamjua wewe. She, kuongoza top scorer ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, ligi ya Afrika Kusini sio jambo jepesi. Halihitaji uchawa hilo. Ubora wako.
Nenda kasikoa fanya kazi. Unaelewa vizuri? Nenda kafanye kazi ya msingi. Wamepita kina Kagere, Mastreka Msomali wa Kenchi. Unacheza wapi? Kwa Mayele anabaki kuwa ni kioo cha mastreka ambao wamepita katika ligi yetu ambao ni bora. Na mpaka dakika hii. Wewe umeona mechi ya juzi na Pyramid na Ahly. She, ile mashine. Ile ni mashine. Yaani Mayele ni Mwalimu Nyerere wa mastreka aliyopita Tanzania. Mwalimu Nyerere.
Mwasisi
Mwasisi wa mastreka aliyopita. Wewe taje striker yako unamjua wewe. Acha hata ambao tukini Malonyamila si na hatujamuona sasa. Alikuwa anacheza soka la ambao la ufichoni huko. Soka la kipaji, anakwenda nyingi. Shegusa acha twende kwao tukakate box tukafunge. Aitwa Fisto Kalala Mayele.
hajawahi kutokea nyumbani.
Shatari. Fisto Kalala Mayele, shatari. Tuambie mtu ambaye tumemuona saizi, sio Manara Sande nani si nani. She ilikuwa alimuona nani bwana wewe? Alimuona nani Mayele? Alimuona nani?
Kina Makambo hawajafikia bora.
Makambo bado mdogo sana, Mayele Makambo mvesha na Mayele. She ni kukosa mpira duniani.
Kagere.
Bado. Yaani striker hatari katika miaka 6 Tanzania ni Fisto Kalala Mayele pekee.
Tukiongea Sead Ramovic kipindi kile, najaribu kiwaza kusema kwamba ligi haina intensity labda kwa sababu ya wazawa.
Ni kukosa misingi sahihi. Kuna muda anasema oh, timu yetu ya taifa inaharibiwa. Sawa, tumeruhusu wachezaji 12 wa kigeni. Kwani kila timu ina wachezaji wa kigeni 12? Hapana. Maana kama tunazalisha wachezaji bora, Dodoma peke yake inaweza ikatupa timu ya taifa ya Tanzania. Si ndio? Mbeya City pekee kama kweli tunazalisha wachezaji wa ushindani, Mbeya City inaweza ikatupa timu ya taifa bora. Why haitupi? Maana yake kuna mahali tumekwama. Na kuwa na academy haimaanishi ndio kuwa na mpira kupanda, sio kweli. Ligi yetu imekuwa kwa sababu ya wachezaji wa kigeni, sio wazawa. Uongo huo. Tumbaki wenyewe hapa. Tena tumecheza na timu za kawaida tu, Madagascar wakati wanaanza nao, Mauritania, Afrika ya Kati, Burkina Faso ambao ligi ya ndani na wao, sisi tumewazidi. Na tumewazidi kwa sababu ya sisi kuwa na foreigners. Washuke hapa kina shemeji kina Ziki, unatoboa wewe. Fulu mkoko, shemu yuko ndani, shemu kina Traore. Tunatafutana hapa. Kwa unakuja kuona nini? Bado tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunaboresha mpira wetu uwe bora zaidi na si janja janja. Assalamu alaikum.
Ningependa tumalizie upande wa makocha bwana. Za nini ambacho ungeona ungependa kibadilike kutoka msimu uliopita kuja msimu huu?
Sasa kwa makocha, unajua kuna ile
Eti makocha marefa.
nadhani marefa ni kuacha uhuni ambao uliufanya msimu uliopita. Uhuni ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Mtu ajiangusha sehemu ambayo sio sahihi, mara kadi ambazo zina msingi. Nadhani waamuzi ambao wamechezesha dabi ya Simba na Yanga wameacha somo kubwa sana. Lakini pia Chani imeleta somo kubwa sana. Ni aibu kuona Afrika Mashariki mwamuzi yuko mmoja. Maana yake tunapata majawabu, waamuzi wetu wanachezeshaga mechi za ligi kuu kwa maelekezo kutoka kwa watu fulani. She, haingia akilini. Haingia akilini. Yaani wewe ucheze Morocco afu waamuzi hata wawili Morocco asiwepo, sio kweli. Afrika Kusini sio kweli. Wakenya wako wengi, sisi hatumo. Kwa nini? Wale wenzetu wanajua nini ambacho wanapaswa kukifanya, lakini kwetu sisi rasmi Chani imetuthibitishia kwamba sisi tuna waamuzi wa maelekezo, lakini sio waamuzi wenye taaluma yao. Ndio uhalisia. Kwa nini Chani hajachezeshwa? Ukimuondoa Arajiga, tena naye Arajiga kapewa mechi ya kukamilisha ratiba. Algeria na Niger, atakayeshinda anaondoka, akishinda mtu kashafuzu kitambo. Maana mechi ambayo haina athari yoyote na wakatoka suluhu ya kutokufungana. She, jiongezeni. Jiongezeni.
Vipi upande wa michezo mikubwa kama dabi, bado tuendelee kutumia wageni?
Natamani sana kuona ngao ya jamii. Makocha wale waliokuja, wale waamuzi wale waje tena wale. Wale waamuzi wakija tena wale, mechi itakuwa tamu sana. Lakini tukiendelea kuwa na waamuzi wetu hao wataweza kutuharibia dabi. Wale waamuzi waliochezesha mechi ya mwisho ya ligi kuu soka Tanzania bara, Simba na Yanga wale. Wale kutoka Misri wale waje tena wale. Waje tena, itatusaidia sana. Sana. Huje kuona magumashi. Itatusaidia sana hiyo mechi.
Sasa kwa wazawa inaweza kutengeneza picha gani hawa marefa ambao
Kitendo cha waamuzi kuja katika taifa letu wa kigeni, maana yake kuna mahali tunakosea. Ni muda wa kujitathmini waamuzi wetu. Wapi wanakwama mpaka wanakuja waamuzi waje, sio kosa, lakini je, wao kwa nini hawaaminiwi? Yaani inaonekana kabisa waamuzi wetu sisi asilimia kubwa kitambulisho rejea, hamisho limehama kutoka kaunti fulani kwenda kaunti nyingine. Ndio maana yake. Ndio uhalisia.
Hasa mpaka chani uchezesha leo tutakuogopa hadi chani utachomesha. Maana yake uaminiki.
Mimi nikushukuru sana Bwana Ibrahim AMBOKILE.
Pamoja sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.